Naitwa Sebastian Warioba, mkuu wa wilaya ya Tandahimba. Kwa niaba ya wananchi wa Tandahimba tunatoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa kwa msiba huu, na Mungu aendelee kuwafariji, na tuko pamoja mahali hapa kwa ajili ya kuangalia kwamba tunaweza kumzika marehemu mzee wetu katika nyumba yake ya milele. Na tunajua kwa wageni watakuwa wengi, kitu tunaomba pia wana Tandahimba kupata nafasi pia ni vizuri mfike kwenda kuweza kushuhudia msiba huu na maziko ya Mheshimiwa mzee wetu Benjamin William Mkapa.
Kwa uchache sana unamzungumziaje marehemu Benjamin William?
Mzee wetu alikuwa mzee ambaye katika awamu yake ya tatu ya uongozi wake alikuwa ni mzee ambaye ametengeneza fursa nyingi, ametengeneza katika wakati wake kulipo na taasisi nyingi za kimfumo zilianzishwa, TRA, NSSF, ambazo mpaka sasa ndio zinazoendelea. Na alikuwa na falsafa moja ya kusema kwamba uwazi na ukweli. Kwa hiyo alitufundisha kuwa wa kweli na uwazi katika matendo yetu, katika shughuli za kila siku za uzalishaji mali. Kwa hiyo tunaendelea kumuenzi na tunaendelea kumkumbuka sana katika maisha yetu.
Vijana wana nini cha kujifunza?
Vijana wanatakiwa wajifunze uthubutu. Maana alikuwa anasema kwamba lazima watu wasiogope kuthubutu, wasiogope kujaribu. Watu wakomae, wasiwe wavivu wa kufikiri. Na ndio falsafa alikuwa nayo. Kwa hiyo vijana tunapokea kwamba tunabaki na falsafa yake ya kutokuwa mvivu kufikiri, mvivu kutenda, mvivu kuamua. Kwa usipokuwa mvivu wa kufikiri, alafu kwa mtu jasiri wa kutenda, kuthubutu, utasonga mbele kimaendeleo.